Karibu sana kwenye kipindi changu, na leo tutaendelea kwenye kipindi chetu tulipoishia. Tutajifunza kwa mwendelezo ule ule. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza kufuatilia part 1 na hii ni part 2. Tunaendelea namna ya kutengeneza animation au katuni kwa njia ya simu yako ya mkononi. Tunaendelea hapa. Tunakuja kwenye video kama kawaida nilivyokwisha kuelekeza kwenye video 1. Unakuja kufungua kwenye video hapa, una click hapa ili kuweza kuendelea kama kawaida. Funguka kwa namna hii. Hii ndo simu yako. Unakuja kuselect background ambayo ni free na be provided free. Kuna zingine za kulipia kama kawaida. Kwa unakuja kuangalia, labda tuseme let's say hapa ina be provided free, tunaichukua. Ukishaipiga hivi unakuja kupiga next hapa, tayari utakuwa umeshakuja. Unakuja kuselect character, lakini kumbuka nimesema leo nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza create your own character. Kuna wahusika wengi, ukiangalia kuna wahusika huyu, kuna ambao wapo ni wa bure bila kulipia, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Kwa hiyo unaweza kuamua kuwachagua tu mwenyewe kwamba ni watumie wangapi, ni wahusika wangapi. Alafu ukipiga hapa next, ukipiga next hapa hivi, wahusika wote utawaona wamekuja kwenye background yako ambayo ulikuwa umeselect. Kama unavyoona background yako ambayo umeselect ni hii, ni hii hapa. Na hawa wahusika unaweza kuwa unatumia unavyojua mwenyewe, unaweza kuwachezesha unavyojua mwenyewe namna hii. Lakini leo naenda kuelekeza sasa kwamba kwa namna gani unatengeneza karakta wako mwenyewe pasipo kutumia character wa humu. Cha kwanza unakuja upande wa huku kwenye character huku kwenye character huku pembeni huku una click. Na hisi umeniona nilipoenda hapa hivi pembeni hapo na click. Kwenye nani kuna sehemu pameandikwa character, una click hivyo. Unakuja kwenye create character. Una click create character. Unakuja kuchagua character gani ambayo unataka kumodify. Let's say labda ndo huyu hapo, na click ndo huyu. Unakuja unaweza kumname jina kwanza. Character unamname jina kwa unataka kumuita jina gani? Mimi naweza kumuita Jenny. Jenny napiga na Dani. Kisha mname Jenny, nakuja kuchagua kwamba huyu Jenny awe na sura gani. Unaweza kuchagua hapa awe na uso wa namna hii au wa namna hii au wa namna hii, nitakavyotaka mwenyewe. Nakuja kusema kwenye wigi avae wigi gani, ni hili. Mimi naweza kuamua, mwingine anaweza kuamua hili. Kwa hiyo unavyoona anabadilika kwa namna tofauti. Au unaweza kumtoa kabisa siwe na wigi, lakini mimi napenda avae hili hapa, ya apendeze. Nakuja kwenye nguo hapa, abadilishe nguo gani aonekane, si nguo gani hizi hata mimi sijui, lakini wasichana wanazijua hizi nguo ni nguo gani. Kwa mimi namvalisha yote ile tutajua mwenyewe. Nakuja kwenye shati pia ni hivyo hivyo, unaweza kuchagua shati gani ambalo atalivaa. Mimi naweza kuchagua ni hili hapa hivi, ambalo atavaa hili hapa hivi. Pia naendelea hivyo hivyo kwenye shati, unakuja unatupia hiyo kitu, au unaweza kutupia hiki kitu kwa nini wewe utakapokuwa unataka. Kwenye sketi pia hapa unapiga hivi. Nadhani bila shaka kabisa unaona hapa kwenye hiki unaweza kupiga hiki au unaweza kupiga hiki, unaweza kupiga hiki, ni haka ni kazuri kidogo, kanakuwa namna hiyo. Huyu ni character wako ambao unamtengeneza kwamba awe na muonekano gani kulingana na content ambayo unaenda kutengeneza mwenyewe. Pia unaweza kupiga kofia juu. Pia unakuja kwenye cheni hapo unampiga cheni, unakuja kwenye miwani hapo unachagua miwani gani umpige. Unaweza kumpa miwani nyeusi hapa. Unakuja kwenye socks, unaweza kuamua kumpa socks ndefu. Unakuja kwenye viatu, unaweza kuamua kwamba umpe viatu vya aina gani. Mimi naweza kuchagua nimpe viatu hivi. Kuna kuja kuonekana kabisa mwisho wa siku amekuwa kama mtu kabisa amevaa vizuri kulingana na uhusika wako ambao unataka, kama awe polisi awe nani. Ni mwenyewe unakuja kwenye kusave hapa. Kuja kwenye kusave itakuomba kwa upgrade. Kwa upgrade maana yake kulipia. Kulipia nimekuambia hapo awali kwamba kulipia ni 3000 tu, ni kwa mwezi 3000, 5000 ni kwa mwezi 3000. Kwa sasa kwa 3000 kwa mwezi unakuwa umetengeneza katuni nyingi ambazo zinakuwa zinakuingizia pesa ya kutosha. Kwa mimi ni matumaini yangu hiyo 3000 unaweza kuipata na ukatengeneza pesa Yako kupitia hizi katuni, au kama hutaki kulipia basi unatumia wale wa bure pasipo kutengeneza wa kwako. Hapo nitakuwa nimemaliza namna ya kuelekeza kutengeneza hizo katuni, ku create your own cartoon. Sasa turudi nyuma huku, turudi huku nyuma. Katuni wapo wengi, katuni wapo wengi, katuni wapo wengi sana. Nikirudi kidogo huku, nikirudi kidogo nikuelekeze kitu kingine. Hawa ukitaka kumfuta huyu, ukitaka kumfuta kwa mfano kama una mkliki, ukitaka kumfuta muhusika kwa mfano kama hawa ni wahusika ambao tulikuwa tumewaingiza huku, ukitaka kumfuta muhusika yote ile unamkliki hivi, unamkliki tu moja mara moja, nakuja kuonekana upande wa huku kulia kwako kuna sehemu ya kufuta, alama ya kufuta ya kudelete, una click hapa. I wish I want to delete the character, una delete kwa anapotea. Na huku mwingine unamkliki huku pembeni kuna sehemu ya kudelete una delete namna hii, na huyu vivyo hivyo unakuja na una delete, maana yake wote utakuwa umewa delete. Sasa cha kufanya sasa, unakuja kuimport character, unakuja kubadilisha background. Background zipo, unakuja kubadilisha hapa hapa background, unapiga hapa kubadilisha background, unapiga hapa kwenye hizi hapa, kuna upande wako kushoto hapa pameandikwa background hapa, na una click, unakuja kubadilisha background nyingine ambayo inaonekana for free, kubadilisha for free, unakuja hapa kwenye church hapa, no. Kwa unaweza kulingana mandhari kwamba kitu gani mimi nataka niweke, unachukua background kulingana kwamba niweke kitu gani, kama ni siku labda mwezi, labda Christmas, Pasaka, unakuwa unachagua kwamba mandhari gani ambayo utakuwa unatumia mwenyewe. Unakuja kuchukua muhusika, unakuja kuleta muhusika. Mimi naweza kumchukua muhusika ambao unahisi kwamba atakuwa atatumika, unaweza kumtumia. Let's say nimchukue muhusika mwingine, ni huyu hapa. Naweza kumchukua muhusika kama huyu. Nimekuambia kwamba hivi ili muhusika aweze kuongea lazima ukliki hiki kialama hiki, hichi kialama hiki, hiki kialama hivi, kama kuna kama mic hapa, mimi nikiklik hapa aka kaalama, it means video yangu itaishia hapa, kwa sababu kikliki hapa natumia video, natumia recorder kurekodi hii video yangu, na nikiklik hapa it means kwamba nitakuwa recorder mbili ambapo haitawezekana kufanya kazi. Kwa hiyo kilichopo wewe kama ndo unaanza, una click hapa, ukiklik hapa unakuwa unajirekodi voice ambayo utakuwa unaongea mwenyewe itakuwa inaingia moja kwa moja kwa huyu katuni na atakuwa anaongea sauti yako. Sauti yako unaweza kubadilisha sauti ikawa ya msichana, ikawa ya mwanaume, ikawa ya mtoto mdogo. Ukimkliki huyu katuni, ukimkliki tu hivi atakuonyesha option nyingi kama nilivyosema hapo awali. Option nyingi, kuna voice huku, unaweza kuchange voice pitch huku, unakuwa una change voice pitch, unaweza kuja kuchange huku voice, huku chini kuna pitch una change. Kwa ni mwenyewe nahisi ni ukorofi binafsi. Sasa ukitaka sasa kwamba hivi hapo huyu aongee katika mazingira haya mazingira, aongee hapo alipo, aongee, una click hapo. Ukiklik hapa atakuwa anaongea. Akiongea tu naamua kwamba hivi, hapa ameweza kuongea hapa, nitafute tena background nyingine, unapiga, unakuja angalia upande wako wa kulia chini kabisa hapa kuna alama hapa imeandikwa next frame. Next frame ni maana yake unafungua frame nyingine ambayo itakuonyesha kwamba huyu mhusika yupo mahali pengine tofauti na hapa kanisani. Sasa ili unapokuwa unatengeneza hizi katuni unapiga kwenye next frame kwamba kama huyu mhusika mara kwanza ameonekana yupo kanisani hapa, huyu mhusika anaweza kuchezesha mkono kwa kumshika hivi. Ukigusa kwenye mkono wake hapo unashikilia, alafu unakuwa unapeleka unapotaka kupeleka mkono wako unapeleka unapotaka kupeleka. Maana yake umegusa sehemu ya mkono. Ukigusa sehemu ya mkono ya mguu hapa kwenye touch screen yako ya simu, unakuwa unapeleka, unaweza kupeleka kwamba mguu apeleke wapi hivi. Kwa hiyo mhusika huyu anaweza kuchezeka kama ukitaka kumbeba huyu mhusika, unakuja kwenye alama hii hapa ambapo ni kwenye arrow nne hizi hapa ambazo unakuwa una move mwili mzima, aende huku aende huku, ni yeye mwenyewe. Pia kucheka, huyu mhusika anaweza kucheka kwa ukimclick tu hivyo na kuonyesha huku impression tofauti tofauti, kusleep, sad, huzuni, normal, happy. Kwa hiyo nakuonyesha vitu vingi, nadhani bila shaka unaviona kabisa, angry. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi namrudisha kwenye normal ili aweze kuelewa.
Unani vizuri. Sasa takachokifanya sasa, kinachofuata, nikipiga kwenye next frame hapo, kwenye next frame nikipiga hivi, maana yake nabadilisha frame sasa. Kwa sasa hivi nimepiga yeye yuko hapa, yeye yuko hapa, lakini frame ambayo nimefungua ni hii ya pili. Nakuja kuchange sasa, nakuja kuchukua background nyingine kwenye hapa next frame ambayo nimefungua. Nakuja kwenye background hapa, natafuta background nyingine na click kwenye hii hapa ya free namna hii. It means hapa kwenye frame ya kwanza anaonekana yupo hapa, lakini ya pili itaonekana yuko hapa. Tumeelewana? Hapa nakufundisha, naomba unisikize kwa makini. Kuja onekana ya kwanza itaonekana yuko hapa, lakini frame ya pili inaonekana yuko hapa. Hivyo hivyo unaweza kufungua tena frame nyingine. Frame nyingine ni hii hapa, maana hapa ameonekana yuko hapa na hapa yuko hapa. Na change hii hapa background ambayo umefungua tena next, unaweza kuja kwenye background huku upande wako wa kushoto huku juu kwenye background unapiga hapa, sinakuja background hapa, unaangalia background gani, unakuja labda hii hapa na unaipiga hii hapa, inakuja hapa, maana yake huyu yupo hapa. Maana yake mara ya kwanza alikuwa hapa, mara ya kwanza yuko hapa, mara ya tatu yuko hapa. Maana yake hapa inaonyesha kwamba anabadilisha mazingira, anabadilika, anabadilika. Hii ni hali tu ya kawaida, unakuwa unapiga frame nyingi nyingi, unakuwa na open, unakuwa na open, lakini unaweza kusema hivi hapa hapa aongee maneno mengine, una click hichi hapa kialama hichi, anaongea maneno, unakuja tena hapa anaongea maneno mengine kwa kugusa hapa, hapa unajirekodi sauti ataongea huyu kama kawaida. Tena unakuja hapa ataongea tena, una click, unashika, una click hichi kimaiki cha pembeni. Mimi siwezi kuclick hichi kimaiki kwa sababu nikiclick video yangu kurekodi itaishia hapa, kwa sababu natumia recorder kurekodi pia, na hii hapa nitakuwa na rekodi tena, maana yake itakuwa simu haiwezi kufanya makazi mara mbili kwa namna hiyo. Ndio hivyo. Kitu kingine una ndo kama hivyo, unakuwa unabadilika. Kwa unaweza kupiga frame nyingi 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 nyingi, frames zinakuwa zinaonekana namna hii namna hii. Unaweza kuwa una change tu background zako kama kawaida, unaweza kujiweka huko hapa. Bila shaka nahisi kwenye kuchange umeelewa kama kawaida, umeelewa, tumeelewana mwanzo hadi mwisho kwamba na sound effect. Ukija ukiangalia upande wako wa huku unaona kuna character background, kuna pops, kuna sticker. Sticker ukiangalia hapa sticker ni hizi sticker za kawaida tu, mwenyewe unaweza kuamua kuweka kwamba wao nini, kuona kuwa hii sticker kwa hichi unaweza kuiweka hapa. Hii ni yetu mwenyewe, wewe mwenyewe unaona utakavyokuwa una suggest mwenyewe, unaona. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Pia ukija kutoka kwenye sticker hapa kuna photo, kuna photo inakwambia upgrade, get offer. Get offer maana yake unalipia, unalipia alafu unakuwa unapata hizo photo tofauti tofauti, mazingira tofauti tofauti. Ukija tena kuna sehemu chini pameandikwa big music. Big music hapa, big music panatumika pia kuweka mziki, kuweka mziki unakuwa unawiwa mwenyewe kuweka. Bila shaka unaweza kuimport music kutoka kwenye simu yako. Kwenye simu yako unachagua mziki ambao unakuwa na interest nao, unaweka, unakuwa una play kwenye hiyo katuni yako. Unaona, unaweza kuchagua mziki wote ambao unakuwa unawiwa una play kwenye katuni yako bila shaka. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaweza kurudi nyuma, tuendelee kama kawaida, tuendelea. Tunakuja kwenye hapa kuna sound effect. Sound effect kwa mfano kama unaweza kudownload hizi sound effect hizi. Hizi sound effect unaweza kuzidownload. Unaona sound kama hiyo ya dogi. Dun. Unaona sauti kama hizi. Hizi ni sound ambazo unaweza kuzitumia kuziweka kwenye hizi katuni zako. Unaweza kukuja hapa nyingine.
Hii hapa. Kwa unaweza kuzitumia hizi sound effect zote hizi hapa, unakuwa una add, ukipiga add inakuwa na hii hapa ni ya kupasua glass. Maana yake unakuwa ukitaka kuionyesha katuni yako kama imepasua glasi, una add hii hapa. Unaona namna hiyo. Kwa hiyo hapa inaonyesha kama kuna kitu kimepasuka, una namna hiyo. Unaona? Kwa hapo tumeona kabisa jinsi ambavyo, bila shaka hapa tumejaribu kutengeneza kipande kadogo tu. Haka ni kipande kadogo tu ambako kanaonyesha tulivyokuwa tunabadilisha badilisha hizi background na hiyo effect tumeiweka. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu, tunaendelea kama kawaida. Hapo nilikuwa nakufundisha sound effect. Ukishuka chini huku, ukishuka chini tena kuna add text hapa. Kwenye ku add text mwenyewe unaweza kuamua kama ni add text gani kwenye hii kazi hii kwenye nani katuni yako. Mimi naweza ku add jina langu MARCO M Gang, jina la channel yangu. Kwa hiyo MARCO M Gang jina la channel yangu, unaweza ku add hivi. Kwa kiadd hivyo inakuwa ni jina tu mwenyewe ambalo unaweza kuamua tu mwenyewe ku add na nikaleta maana hii ni jina la channel yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa upande huo nita ku add channel. Ukija kwenye upande kwenye nyingine kuna transition. Kuna transition. Kwenye transition hapa unaweza kuzidownload kwanza hizo transition ambazo unakuwa unazitumia mwenyewe, kwamba hapa nitumie transition gani kwenye kuchange. Your transition have been downloaded. Maana yake unakuwa unaamua kwamba mwenyewe nitumie transition gani kwenye kuchange, kwenye kutoka kipande kimoja kwenda kipande kingine. Unaona? Kuna transition zipo nyingi nyingi, zipo nyingi nyingi sana. Zipo nyingi nyingi sana ambazo unakuwa unazitumia. Unaona, bila shaka tumeelewana. Unaona? Kwa hiyo hapa ni katuni ambayo ni kipande kadogo ambako tumekatengeneza sisi wenyewe kupitia hii application. Na hapa ni simple kabisa kabisa kabisa, ndugu mtizamaji. Tunaendelea na kipande kingine. Tunaendelea hapa, mara ya mwisho kuna nini? Kuna visual effect. Hapa kuna visual effect, tunaweza kuweka effect nyingi nyingi. Kuna visual effect nyingi nyingi ambazo unaweza kuziweka. Kuna na zenyewe pia unazidownload, unaweza kuzidownload pia na zenyewe unaweza kuzidownload kama kawaida ambazo unakuwa unazitumia bila shaka. Kwa hapo unaona nyuma huku visual effect huko nyuma pamebadilika, pamekuwa kama makopa kopa, maana yake hiyo tumeiadd kwa namna hiyo. Kwa huko ni lengo tu ni kuvutia mtizamaji anayekuwa anaangalia video zako, anakuwa na interest zaidi. Hizi ni katuni tu ambazo mtu anakuwa anazitengeneza mwenyewe, anatengeneza mwenyewe na anapata pesa nzuri tu kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani bila shaka, naomba kwa siku ya leo tuishie hapa, lakini haijaisha, nitaendelea kuelekeza kadri ya uwezo wangu na kadri utakavyoendelea kufuatilia channel hii na kutoa comment zako kwamba mbona hiki kitu sijakigusia, natamani nifanye hivi. Wewe comment, toa comment, pia subscribe my channel, toa like zako za kutosha. Asante sana. Kwa majina naitwa MARCO M Gang, ndio jina la channel yangu. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho mwa channel hii, na Mungu akubariki. Asante sana.